Idara ya jinai inazidi kumtafuta afisa wa polisi Caroline Kangogo anayetuhumiwa kwa mauaji, huku familia ya afisa aliyeuawa John Ogweno ikifichua kuwa ilimfahamu Kangogo. Mkewe Ogweno sasa akifichua kuwa Caroline amekuwa akizungumza naye mara kwa mara tangu mwezi Juni alipompigia simu kwa mara ya kwanza. Ni mazungumzo ambayo anasema Caroline alitaka kujua mengi kuhusu familia yake, kama anavyoarifu Marian Nyambura.
Katika kijiji hiki cha Sengre Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay, familia ya marehemu Constable John Ogweno inaomboleza kifo cha jamaa yao aliyeuawa katika hali tata. Mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na afisa wa polisi Caroline Kangogo anayeendelea kusakwa. Hapa mkewe John Ogweno akitueleza kuwa wamekuwa na mazungumzo ya mara kwa mara na Caroline aliyeonekana kutaka kujua zaidi kuhusu familia hiyo. Mara ya mwisho alizungumza naye ikiwa siku 3 kabla ya tukio hilo kufanyika.
Thursday, she called me confirming to me that John had arrived in Kericho and she had gone to work, John had gone to work. Then on Saturday, she also called me to confirm, or not, yeah, on Saturday during the day, she called me, akaniambia John will come to the kids' graduation, which was to be this Saturday. That is the last communication I made with her.
Mama huyu wa watoto wawili aidha akitueleza kuwa hakushuku chochote kuhusu uhusiano wa mumewe John na Caroline hadi pale watoto walipotajwa.
Anytime she could call me, it could be, how are the kids? How are you people faring on? I want John to come one day, pick the kids, awalete Nakuru for some hangouts, vitu kama hizo. So to me, okay, I wasn't like interested with giving her my kids, but ni ile tu I wanted to make her asiendelee kuniuliza mambo mingi. So whenever angeniuliza like nitaweza pata watoto, John anaweza kuja chukua watoto hang out nao Nakuru, nilikuwa namwambia yeye akitaka kujia watoto hakuna shida.
Babake marehemu John Ogweno kwa jina Edward Ombai akimkumbuka mwanawe kuwa mtu mpole.
He's a quiet man. John disliked what is called arguments, unnecessary arguments. When he's annoyed or when you have annoyed him, he will only walk out of you.
Ogweno aliyeaga akiwa na miaka 28 alianza kazi kama afisa wa polisi miaka 6 iliyopita. Ripoti za polisi zikituarifu kuwa John alikuwa apandishwe cheo kuwa inspekta baada ya kufaulu kwenye mahojiano. Kwa sasa, msako wa mshukiwa wa mauaji hayo Caroline Chemutai Kangogo bado unaendelea kwa siku ya 5 sasa. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.